Kwanza tunashukuru mchezo umekwisha salama, lakini refarii amependelea mchezo. Lakini la kubwa kabisa ambalo tuwahabarisha ni kwamba mimi Dr. Mohamed Hamisi GB64 pamoja na mchungaji wa Simba tumeshtakiwa na Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima wa klabu ya Simba ambaye pia ni ndio rais wa makampuni ya MTL Tanzania. Maana yake kupitia kampuni yake wametushtaki Central. Kwa hiyo tuna simu ya wito kuja Central, na sisi kama waungwana, ukiitwa na mamlaka lazima ufanyaje, uweze kukubaliana na wito ili usikie unashtakiwa kwa lipi. Kwa hiyo kesho asubuhi saa 2 mimi na wenzangu tutafika Central kujua tuhuma ambazo zinatuhumu ambazo tutatuhumiwa nazo dhidi ya Mohamed Dewji Mo na kampuni yake MTL.
Ndio.
Za chini chini tu kwamba tumeshtakiwa na kampuni ya Metri, umeelewa bwana, kutokana na ile press tuliyofanya nini tuliofanya, lakini lengo letu lilikuwa ni kuijenga Simba na wana Simba wote wanaiona Simba yao sasa hivi jinsi inavyofanya nini inavyokuwa. Upambanaji umekuwa mkubwa, wachezaji wamepambana, na kama jana umeona isingekuwa refa sasa tungekuwa tunazungumza nini mengine, lakini sisi kikubwa, sisi ni waungwana, tunaitikia wito kwa sababu serikali ikishakuita basi itabidi utii. Tutakwenda kesho saa 2. Umeona bwana, walituita kwa kabla wiki moja nyuma, lakini kutokana na pilika pilika za kuipambania timu tulikuwa Dodoma, tumekaa zaidi ya siku 5 6 pale mpaka tunasubia tuwacheza mechi zote mbili, tukaja tukaenda tena Zanzibar, mechi ngumu, mechi ya dabi, tukaomba, umeelewa bwana. Lakini na leo hii harakati za kurudi, mtu upumzike kutokana na pilika pilika za jana na leo yenyewe katika kurudi na timu, basi tumeingia. Lakini kesho saa 2 tunaenda kuripoti kesho nini, kesho kituo cha polisi cha nini cha Central kwenda kusikiliza tumeitwa nini, tumeitwa nini. Najua sisi ni watu wa mpira, mambo ya kimpira yanaisha kimpira mpira, lakini kikubwa huwezi ukamzuia mwana Simba asiongelee Simba yake pindi anapoiona Simba inafanya nini inapopotea, kwa sababu sisi ni miongoni mwa watu ambao tumembrand sana Mo, tumeibrand vibaya sana brand ya Mo, lakini inapotokea kwamba sintofahamu kwamba Simba haieleweki, hatujui shida ni nini, lazima chochote utafanya nini, utaongea katika kuitetea nini brand ya Simba, kwa sababu Simba imebeba maisha ya watu zaidi ya milioni 30. Watu wanaathirika, watu wamefanya nini, wanapata stroke kwa sababu ya nini, ya Simba. Kwa hiyo na sisi ndio vioo, sisi ndio waongeaji. Kwa hiyo vitu kama hivi lazima tufanye nini, lazima tuviongee. Kwa hiyo kama tuliteleza, tumeitwa, tunaitikia wito, tutaenda kusikiliza ni kitu gani kilichofanya nini tulichoitiwa.
Shukrani sana. Tupo katika mwezi.